Oh! Kaka vipi, bado una kete?
Zimeisha.
Asante sana. Naona kaka hapa kamaliza kete zake hapa. Tulia. Mchezo hauhitaji hasira. Naona hapa kuna mchezo ambao unaandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kupata washiriki. Nani ambaye ana maamuzi sahihi katika maisha yake? Lengo ni kumpata nani ni bora, nani ni zaidi, nani ambaye hata akiwa nyumbani anafanya mambo yake kwenda vizuri. Na ndo lengo sahihi la mchezo huu. Naona hapa mbele tuna dada wawili, ila pia tuna kaka wawili hapa. Usiwaze, huu mchezo wote utasogezwa. Ili kopo kama unavyoona halina kitu ndani. Ina maana ili kopo utakao udumbukize magorori yako matatu. Na maana ya maji haya maji tumeweka ili kuifanya kopo lisiyumbe yumbe wakati ikiwa limetengwa chini. Okay, basi asante. Naomba kwanza tuweze kujitambulisha kabla hatujaendelea na mchezo wetu. Kaka hapa unaitwa nani?
Omigai.
Omigai. Okay. Una umri wa miaka mingapi?
28.
28. Okay, asante. Kaka hapa?
Na?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa John almaarufu kama Dodogesi.
Okay, Dodogesi. Umejipangaje na huu mchezo?
Yaani mimi kwa haka mchezo naona kama ka kidunchu tu, kwa sababu kwa watu kama sisi ambao tumeshapitia michezo kama hivi ya hivi vya kupiga kafungu nyanya, kakutalamana. Yaani hapa naona ni cha mtoto. Yaani sasa naona tu tanki la maji hapa. Kaka.
Basi kama mnavyosikia Watanzania wenzangu kwamba kaka hapa hajaona kitu. Okay, asante. Dada hapa?
Naitwa Mamu.
Unaitwa Mamu?
Ndio.
Okay, dada Mamu, vipi hivi waga una maamuzi sahihi katika maisha yako?
Ndio.
Aha. Na vipi mchezo huu unahisi kwamba unaweza kukata watu watatu hawa mbele yako?
Kaka, huu mchezo unafunika.
Tunashukuru sana. Haya, poa. Dada hapa unaitwa nani?
Naitwa Penina, ukipenda sana ukiniita Auntie Penny hujakosea.
Auntie Penny. Auntie Penny, vipi umejipangaje na mchezo?
Kutusua.
Kutusua. Una hakika kwamba hii njemba hizi hapa nyuma zote hizi unazipiga chini hizi?
Yani kabisa, yani najiamini kwanza.
Unajiamini. Okay, basi tunashukuru. Vipi lakini wago na maamuzi sahihi huko nyumbani, labda upande wa shemeji, nani ndugu, marafiki, nani huko nyumbani?
Ndio.
Okay, tunashukuru. Tutakapohesabu mpaka tatu, mchezo ndipo utakapoanza. Okay. Moja. Tu attention basi kujiandaa. Mbili. Tutakapomalizia tatu tu, tunaomba mchezo uanze. Tatu. Mnaweza kuanza mchezo wenu. Hairuhusiwi kuinama. Naona ndugu yetu hapa njonjo zimeanza. Dada pale. Okay. Moja. Hairuhusiwi kuinama. Okay. Endelea tu kucheza. Hiyo imeshaenda hiyo.
Kumbe hamna kuinama.
Yeah. Dada pale. Naona hapa dada naye. Haya, aliyesema yeye leo amegeuza na ndala kabisa kuhakikisha kwamba anaweza kushinda mchezo huu na kuonekana yeye ndo kidedea mwenye maamuzi sahihi. Naona kuna watu wana bahati zao hapa. Lakini hakuna hata mmoja ambaye amedumbukiza kete hata moja ndani ya chupa hii. Jamani, Tanzania wenzetu watashinda hawa? Jamani, ngoja tuone. Haya, twende. Lazima meza kete zako sita. Tunashukuru sana. Hapo subiria nusu finali. Okay. Safi. Safi, safi, safi sana. Naona bwana ametisha, amejaribu dada yetu hapa. Naona kaka hapa ni mzee wa madoido. Madoido amegeuza na ndala kabisa kuhakikisha kwamba mchezo huu anashinda. Mam pale.
Usicheke. Ukituchekesha jamani tutakuwa tunaona aibu.
Haya, okay, twende, twende. Naona kaka amekasirika sasa baada ya kuona kwamba kwa nini mimi nishindwe. Amerudisha tena hapa. Kaka, umebakia na kete ngapi?
Nimebaki na kete mbili tu kaka.
Utashinda?
Hizi nashinda kaka.
Asante, asante. Haya, tuendelee na game letu hapa.
Dada hapo anajaribisha. Dada Mamu amejaribu. Hakika dua zake zimeanza kufanya kazi.
Mwenyezi Mungu nakuomba.
Jamani, naona amemtanguliza Mungu, ametanguliza Mungu kwa kila jambo. Dua zake anataka zifike mbali.
Maana hiyo kina
Ah!
Asante baba.
Oh! Asante. Ehe. Kete zako ni kete sita ambazo tunatakiwa tumpate mshindi kupitia kete hizo sita.
Oh my God. Anaweza? Hawezi. Hawezi.
Hamna kitu hapo.
Hamna kitu. Hawezi.
Ah, wewe.
Jamani, kama mnavyosikia mashabiki huku wanaunguruma.
Ndio, amekosa. Oya, unanidondosha mwanangu.
Usiname, usiname, usiname. Yes. Rusha vizuri, rusha vizuri, rusha vizuri, rusha, hakikisha. Ah, tulia. Mchezo hauhitaji hasira. Mchezo unahitaji furaha na amani. Haya, sawa. Mchezo hauhitaji hasira. Kama jinsi unavyoona hapa. Dogo umebaki na kete ngapi? Moja. Wewe hapo kamaliza. Ah, tulia, tuliza, tuliza mguu, tuliza mwili. Tuliza mguu, tuliza mwili. Mchezo unaendelea kwa kasi. Na hakuna hata mmoja ambaye amefanikisha kudumbukiza kete yake ndani ya kopo. Hado hatujapata mshindi hata kujaribisha au kubahatisha. Naona mamu ndo yuko final na mwenzie pale Bulahazizi. Mamu macho juu, tumalizie kete. Naona chini kuna kete tano hapo. Blaza pale kashamaliza. Oh, kama umemaliza una ruksa ya kuangalia chini. Je, umedumbukiza kete yoyote ndani ya kopo hilo? Jamani Watanzania wenzetu, mmeona jinsi mchezo ulivyo. Na kuruhusu hata ukiwa nyumbani jaribisha. Tuone kama utaweza kufanikisha. Dada, mambo?
Poa.
Mbona kama umenuna nuna? Vipi mchezo unauzungumzaje?
Upo safi tu. Ni bahati ya mtu.
Ni bahati ya mtu. Kwa unamaanisha wewe ni mtu ambaye huna bahati katika maisha?
Hapana. Kwa leo labda.
Na kwa leo. Siku maana siku hazilingani. Tunashukuru sana mama. Mchezo unauonaje lakini?
Ah, uko sawa kaka.
Uko sawa. Mchezo hapo unasemaje kaka?
Eh bwana, mchezo noma ya. Mchezo.
Tutegemea ushindi vipi sasa? Mbona kimya?
Bwana, hisia tu bwana.
Hapa?
Mchezo unaona uko sawa kwa sababu unachangamsha hata viungo. Ukiwa na mawazo unaweza
Yakapungua. Tunashukuru sana. Sio viungo, akili eh? Ya. Mchezo unauonaje mdogo wangu?
Mchezo mzuri.
Unakufundisha nini mchezo?
Mchezo kuwa na hisia.
Aha, kuwa na hisia pia na kuwa mtu ambaye una maamuzi sahihi hata kabla haujafanya hesabu zako darasani eh?
Ndio.
Yani kuwa na zile akili za kufikiria, si ndivyo eh?
Ndio.
Haya, tunashukuru sana. Kaka anasema mchezo ni hisia. Basi tunashukuru sana jamani.